Naam, uhali gani mtazamaji, shukran kwa kuchagua taarifa hizi zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo, nikiwa na imani ya kwamba ubuheri wa afya mahali popote pale ulipo. Taarifa zetu ndio zinaanza sasa, karibu tuende nalo hadi tamati. Langu jina ni Kamchemenza, wa ishara ni Byron Abuli. Karibu. Moja kwa moja ni kwamba mwanariadha Ruth Chepngetich wa humu nchini hii leo amevunja rekodi ya dunia ya mbio za marathoni za wanawake jijini Chicago, Marekani na kuandikisha historia kwa kumaliza mbio hizo chini ya saa 2 dakika 10. Kenya pia ilishinda taji ya wanaume baada ya John Korir kutumia muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 43 kuibuka mshindi.
I said right when we were going away, I'm like, she's got to get back on it.
Chepngetich alitumia muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 57 na kuvunja rekodi ya awali ya saa 2 dakika 11 na sekunde 53 iliyowekwa na Tigist Assefa mjini Berlin mwezi uliopita. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 30 ambaye alishinda mbio za marathoni za Chicago kwa mara ya tatu baada ya ushindi wa awali miaka 2021 na 2022 alipigwa na butwaa baada ya kuvuka mstari wa kumaliza akiwa amevunja rekodi ya dunia.
Something, let's get her here, everybody. We have seen it. Bring it on, Neil Armstrong. We have another woman that has done something just like you. This is amazing right here.
Amazing.
Sub 2:10, everybody. That woman has worked so hard. She's done things in this sport that we have not seen. She did it again today.
Unbelievable. Another world record at the Bank of America Chicago Marathon.
Rekodi ya dunia Chepngetich ilijiri mwaka mmoja baada ya marehemu Kelvin Kiptum kuvunja rekodi ya dunia mbio za marathoni ya wanaume pia jijini Chicago, Marekani. Chepngetich aliingia katika kinyang'anyiro hicho akiwa mwanamke wa nne mwenye muda wa kasi baada ya kutumia muda wake bora wa saa 2 dakika 18 na sekunde 18 kuibuka mshindi.
Now on Mount Roosevelt, he's about to make that turn onto Columbus Drive. He is about to become the 2024 Bank of America Marathon champion.
Kenya pia ilishinda taji ya wanaume baada ya John Korir kutumia muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 43. Mwethiopia Huseidin Mohamed Issa alimaliza wa pili kwa muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 39, ilhali Amos Kipruto akamaliza wa tatu katika muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 50.
Mr. John Korir from Kenya, unofficially, the time 2:02:42 unofficially. What a great finish, great negative split. We'll have to check on that negative split for you, but he definitely came.
Korir alishiriki katika mbio za marathoni za Chicago mwaka 2022 na mwaka 2023, na licha ya kuweka muda wa kasi zaidi alimaliza wa tatu na nne mtawalia.